Viongozi kadhaa wa vuguvugu la waasi Twirwaneho na Red Tabara, washirika wa M23, waliuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye kambi zao maeneo ya kimkakati kijijini Mikenke karibu na Minembwe, Kivu Kusini. Kulingana na vyanzo vinavyolingana, maafisa wengi wa AFC Twirwaneho M23 waliondolewa wakati wa operesheni hii, akiwemo kamanda usikae na mawasiliano, kamanda wa operesheni na wengine kadhaa. Hakuna madai yoyote ya shambulio hilo ambayo imetolewa hadi kwa sasa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo pamoja na wanajeshi kutoka nchi jirani ya Burundi.
Soda pigage mikono kupika pika. Soda ni kaka mkufurahi kubitu hii. Senya anaona momi. Wasiki au nini? Hivi vingine vyote ni kanda. Musende kuikaria kule. Bila makuta hakuna kucheka. Funga tu sura mbaya. Ile namna kaka Petika alikuwa na intimidate jana. Kiko apiga kwa intimidate yake kimishi. Kiko kale kapetika. Kalikuwa fa jera kapitia kwa mto. Ndio vile mwanaume anapaswa kukua. Bwana, askari. Yes. Kama tunafanya hivi, ukubwa iko na uchungu ya maisha yetu. Na musizani shida yenu kusema kama haijulikane. Sawa?
Sawa.
Kwenda yenu, kutoka yenu hapa, kwanza kwenda yenu, akili yetu, mawazo yetu, manake vitu yetu yote kwenu. Na bale bofisie benye bataenda kila fasi munafika kwenye mtandao mkubwa, tunakuwa fasi, tunatembea hivi, tunatembea hivi, tunatembea hivi hivi. Tuko hapa, hatuweze kumisakrifie kamwe. Tunajua jeshi yetu haipende kuiba, haipende kunyang'anya, haiweze kuwa na shida ya kitu ya mtu sawa vile ya population. Ipo kuwa na yako. Unaona kitika, ukaona kalanga, chakula yenu kumamoto. Vala tunataka kulala hapa, mnapika chakula yenu, mnafunga goti pale. Wenyewe mtaenda. Eh bwana, tuko na shida hivi, tunaenda sie bote na sie bote tufanye nini? Me mweye amusiki yake huko benye biko na roho ya imbwa. Bale ba roho ya imbwa haiko vile. Kama ikakuwa sema uko na shida ya gari, uko na shida ya nyumba, siku yetu tunaingia Rwanda tunabeba manyumba magari yo Tunaiangusha wapi?
Yote mzee. Kongo.
Hapa kwetu kumanyema. Na inaweza kuwa mzuri zaidi, kila mtu ayuko kutembeza moto na gari. Kule njoo tutaenda kubeba kule. Askari.
Je.
Mnanifuata bien?
Ndio.
Bama roho ya tamaa, roho ya pupa. Mie niko naona kuma video, kuma telefone benye biko naenda. Njia yote nzima barabapokea saa sana. Na kufika kule wanajuaka kizila ya maimai au ya mzalendo ni nini?
Pesa.
Utakuwa kuvita watakumwangia makuta. Acha iko yako. Hivi muko hapa batamiteka na banamuke babiyana biyana benye amuyaona hapa. Amwache banamuke huko.
Tunabaacha.
Iko furaha sana, unarudia unakutana tena na jamaa yako.
Amukwendea banamuke. Batamiteka kuna muna mingi. Batamiteka kuchakula. Hivi munaenda hapa amwende na ndugu fulani mwenye iko kule. Ndugu yako njo hivi mko hapa. Baba yako njo hivi wenye mko hapa. Haiko kusema hapa Uvira, hapa Bukavu niko na dada yangu fasi fulani, kaka yangu fasi fulani, unaenda. Eh bwana, jeshi haiko vile. Fasi mutapanga. Eh bwana, ikala position pale.